Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha sadatu alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana katika darsa ya tafsiri za ndoto, na leo tutazungumzia alqitatu fil manami, ndoto zinazohusisha mapaka mtu anapoota akiwa usingizini. Ndoto hizi pia huwa zinachukuliwa na kuwekwa katika mizani na kupatiwa tafsiri. Wafasiri wa ndoto wanasema ru'ya alqitati fil manami min arrumuzi almuhimma washai'atu lilkathirin, ndoto za majipaka ni miongoni mwa ishara muhimu zenye kuenea kwa watu wengi. Hii inamaanisha nini? Ndoto za paka wanaota watu wengi. Falqitatu tadullu ala almashakili zawjiyya, ndoto za paka zinajulisha juu ya uwepo wa matatizo katika maisha ya ndoa baina ya mume na mke. Walhasadi yuaddi ila mashakili dakhili albaiti, lakini pia ndoto za paka zinajulisha uwepo wa hasadi inayompelekea mtu kupata matatizo au inayopelekea kuzuka kwa matatizo ndani ya nyumba. Wakati tadullu ala mra'atin khadia, na wakati mwingine ndoto za paka zinajulisha juu ya mwanamke mdanganyifu, au rajulun mukhadi'u, au mwanamume mdanganyifu pia. Wakati tadullu ala alhabibi walhabiba, na wakati mwingine ndoto za paka zinajulisha juu ya kipenzi mwanamume na kipenzi mwanamke, au mpenzi mwanamume mpenzi mwanamke. Wakad tadullu ala almaradhi au alkhasarati au sirqa au nasab, lakini wakati mwingine hupata zikajulisha juu ya maradhi au khasara au wizi au tabu. Kama audhahati mufassaratu alahlam, kama walivyoweka wazi wafasiri wa ndoto. Waqad tadullu aidan ala alabnai au arrafiqati salihat, lakini wakati mwingine hupata zikajulisha ndoto za paka juu ya watoto au marafiki wema. Waqad tarmuzu ila alkhiyanati zawjia, lakini wakati mwingine pia ndoto za paka zinaweza zikajulisha uwepo wa khiana katika ndoa. Imma anaweza akawa amekufanyia khiana mumeo au amekufanyia khiana mkeo. Wakati mwingine hujulisha hivyo. Waqad tadullu alqitatu an at-ta'tili an az-zawaji wa ala al-hasad, lakini wakati mwingine ndoto za paka hupata zikajulisha kumfelisha mtu katika suala la kuoa au suala la kuendelea kuishi na mkewe au na mumewe. Lakini wakati mwingine huwa linajulisha juu ya hasadi kutoka kwa watu wa karibu au kutoka kwa majirani. Ru'ya alqitati fil manami, ndoto za mapaka usingizini, kad tadullu ala khadimin harisin, wakati mwingine huwa zinajulisha juu ya mtumishi mwenye kufanya kazi ya ulinzi. Inategemea tu umeiota vipi na utapewa vipi tafsiri kuona kwamba huyo mtumishi mwenye kufanya kazi ya ulinzi anahusika na nini. Wakati tadullu ala silati al-arham, lakini wakati mwingine ndoto za paka huwa zinajulisha juu ya kuunganisha udugu. Wakati tadullu ala mra'atin lu'ubin, na wakati mwingine unaweza ukaota ndoto za paka zikajulisha juu ya mwanamke mwenye kufanya michezo mibaya. La budda min alhadhari minha, ikawa hapana budi Kuchukua tahadhari kutokana na mwanamke huyo. Wakad tadullu ala fitratin zamaniyati min at-ta'abi, lakini wakati mwingine mtu anaweza akaota ndoto ya paka ikawa inajulisha juu ya kipindi kinachotokana na tabu, bikhususin amru muayyan, hasa hasa kupatwa na jambo maalumu ya husu sahibul manami, litakalomhusu yule aliyeota, au shakhsun muqarrab, au yawezekana likamsibu mtu wa karibu na yule aliyeota. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaota ndoto ya paka ikawa inabashiri kipindi fulani cha tabu, hasa hasa tabu yenyewe ikawa ni kwenye jambo maalum litakalomhusu huyo huyo muotaji au linamuhusu mtu wa karibu na yule aliyeota. Waqad tadullu ala mashakkati fil amri fil usra, waqad tadullu ala mashakkati fil usra wal baiti min imra'atin dakhil al baiti. Lakini wakati mwingine mtu anaweza akaota ndoto ya paka ikajulisha juu ya mashaka yatakayojitokeza katika familia na mashaka yatakayojitokeza katika nyumba. Mashaka yenyewe yanatokana na mwanamke ambaye yumo ndani ya nyumba hiyo hiyo. Kunaweza kukazuka fitna ambayo itasababishwa na mwanamke anayeishi kwenye nyumba hiyo hiyo. Wakati tadullu ala mra'atin khadi'a, lakini wakati mwingine ndoto hiyo hupata ikajulisha juu ya mwanamke mdanganyifu, au imra'atun maqrabatun min sahibi almanami, au ikajulisha juu ya mwanamke ambaye yuko karibu na yule aliyeota. Walakin sawfa taltaqi minha adha, lakini huenda huyo muotaji anaweza akakutana na maudhi yanayotoka kwa huyo mwanamke, watusabibu laha mashakil, na ikawa ni sababu ya kumsababishia matatizo makubwa. Wa wujudu qitwatun dakhilu albaiti lisahibati almanami, lakini uwepo wa paka wa kike ndani ya nyumba kwa yule muotaje, kama na yeye atakuwa ni mwanamke, tadullu ala alkhiyanati zawjiyya, hiyo inajulisha juu ya khiana katika ndoa. Yawezekana mumewe anachepuka na msaliti. Idha kanat alqitatu mawjuda adaqu alamakin alkhassata bilbaiti, na hasa hasa yule paka akiwa katika sehemu iliyojificha mno, sehemu makini sana, hii inajulisha kwamba kuna khiana katika maisha ya ndoa. Imma yawezekana mume akawa anamkhini mkewe. Wa wujudu majmu'ati min alqitati saghira dakhila albaiti, na uwepo wa kundi la majipaka, yani uwepo wa kundi la mapaka ndani ya nyumba, na paka wenyewe wakawa ni wadogo wadogo. Dalalatu ala wujudi nakadi bilbaiti, hiyo ni dalili ya uwepo wa tabu, wa shida ndani ya nyumba. Alimuradi, unapoota ndoto zinazohusisha paka usidharau, ipeleke ndoto yako kwa mtu ambaye kapewa maarifa na Mungu ya kujua namna ya kutafsiri ndoto. Ima kupitia huyo huyo paka ndoto yako inaweza ikawa inabashiri kheri, lakini wakati mwingine kupitia huyo huyo paka inaweza ikawa inabashiri mambo mabaya. Kwa mfano, we umelala ukaota paka ameopoa mboga jikoni kisha anakimbia moja kwa moja. Kama wewe ni mwanamume, huenda ukawa unafanyiwa khiana upande wa mkeo, na kama wewe ni mwanamke, yawezekana mume wako anakufanyia khiana. Lakini wakati mwingine inawezekana ikawa ni sababu ya kupoteza moja ya aseti zilizoko ndani ya nyumba, inaweza ikabashiri hivyo. Sasa usipuuze ndoto ya paka. Lakini wakati mwingine unaweza ukalala ukaota paka na kukwarura. Pia ndoto hii si nzuri. Kukwaruzwa na paka ni dalili kwamba adui yako wa kibinadamu au adui yako wa kijini amefanikiwa kuingiza sumu za kichawi katika mwili wako, au sumu za kishetani katika mwili wako, au amefanikiwa katika hasadi na vijicho au na fitna. Kwa ndoto kama hizi si ndoto za kudharau, ni ndoto za kuwaeleza wataalamu ili wakupeni tafsiri, na wao watakupeni ushauri nini cha kufanya. Kama ni ndoto ambayo inabashiri shari, Ufanye nini kwa ajili ya kuziepuka hizo shari? Lakini kama ni ndoto yenye kubashiri kheri, ufanye nini ili uweze kuziendea hizo kheri? Wakad tadullu alqitatu ala imraati mutalsasatin tatba'u akhbar albaiti wa tanqulu asrarahu. Lakini wakati mwingine unaweza ukalala ukaota paka, na ndoto hiyo ikabashiri huyo ni mwanamke anafuatilia habari za nyumbani kwako na anazipeleka siri kwa watu wengine, anahamisha siri za nyumbani kwako anapeleka kwa watu wengine. Wakati mwingine huwa inabashiri hivyo. Wa wujudu majmu'atu min alqitati dakhil albayt, na uwepo wa kundi la paka ndani ya nyumba, dalalatu ala wujudi mashakilin usriya, wakati mwingine ni dalili ya uwepo wa matatizo ya kifamilia. Au inna sahibata almanami, au wakati mwingine huyo aliyeota annaha muhatatun bimajmu'ati minan nisa, aliyoota kwamba ndani ya nyumba yake kuna kundi la mapaka. Sasa ndoto hiyo inabashiria kwamba muhatatu bimajmu'ati minan nisa, mtu huyo amezungukwa na kundi la wanawake. Yahaqidna alaiha, wanamfanyia vitimbwi hawa wanawake, wayatarabasu biha, na wanamfuatilia katika mambo yake, wayakidu laha, na wanapanga njama za kumfanyia vitimbwi, wayatadabbaru laha fi makida, lakini pia wanafanya njama za kumfanyia vitimbwi. Kwa ndoto hii si nzuri. Wakati mwingine kuota kwamba wewe unaliona kundi la paka ndani ya nyumba ni dalili ya uwepo wa mashakili, matatizo ya kifamilia. Au wewe uliyeota muhatatun bimajmu'atin minan nisa'i, yawezekana ukawa umezungukwa na kundi la wanawake ya haqidna alaika, ambao wanakufanyia wanachuki na wewe, wana hasadi na wewe, wayatarabasu biha, na wanakufuatilia, wayakidu laka, na wanakufanyia vitimbwi, wayudabbiru laha fi makida, na wanapanga njama za kukufanyia vitimbwi. Waqad tadullu alqitta fi manami alhamili ala ta'abin fi alwiladati au alhamli au ta'til fi alhamli. Lakini mwanamke mwenye ujauzito akilala akaota paka, basi ndoto hiyo inajulisha juu ya tabu atakayoipata wakati wa kuzaa, au tabu atakayoipata wakati wa mimba, au wakati mwingine mimba inaweza ikaharibika. Kwa hiyo ndoto ya kumuota paka wewe mwanamke ambaye ni mjamzito si ndoto nzuri. Ima inawezekana ukapata tabu wakati wa kuzaa, au ukapata tabu kwenye hiyo mimba yako, au wakati mwingine hiyo mimba ikaharibika. Wa ru'yatul qittati fi manami al-makhtuba, na mwanamke aliyochumbiwa endapo amelala akaota paka, tadullu ala mashakili fil khutuba, basi ndoto hii inajulisha juu ya matatizo yatakayojitokeza kwenye huo uchumba wake, au fashul khutuba, au wakati mwingine uchumba unaweza ukaharibika. We mwanamke ambaye una mchumba wako umelala ukamuota paka, lakini inategemea umemuota katika mazingira gani. Ndoto hii si nzuri kwako, inaweza ikaharibu mahusiano yaliyoko baina yako wewe na mchumba wako, hata kama akisha kulipia mahari huenda akakuacha. Ni ndoto ambayo inahitajika kuchukua tahadhari mapema, na tahadhari kubwa siku zote huwa ninakuelezeni ni kufanya zile dua za daf'ul balai, za kuondosha mabalaa. Mfano ile Saiful Qati'i ambayo imeambatana na sab'atu munjiyat. Saiful Qati'i ni dua, lakini imeambatana na zile sura saba ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha, zikisomwa zile zinamuokoa mtu kutoka kwenye mabalaa. Pendelea sana kusoma sura hizo au kusomewa kama wewe si mjuzi. Wa fi manami rajuli qad tadullu ala imra'atin khadi'a fi hayati hadha shakhs. Lakini mwanamume anapolala akaota paka, basi ndoto hii inajulisha ya kwamba atakuja kukutana na mwanamke mdanganyifu katika maisha yake. Wasaufa tusabibu lahu mushkilatan kabira, na huenda huyo mwanamke mdanganyifu akamsababishia matatizo makubwa.
Wa wujudu majmu'atu min alqitati hawla arrajuli, lakini kama mwanamume atalala kisha akaota amezungukwa na kundi la paka, wako pembezoni wamemzunguka wale paka, dalalatu ala annahu rajulun mukhadi'un li zawjatihi, ndoto hii inajulisha kwamba mwanaume huyo anamdanganya mkewe, ni mtu wa kuchepuka chepuka sana. Sasa ikatokea bahati mbaya mume kaota, lakini hajui tafsiri, kakwambia wewe mke kwamba mimi nimeota nimezungukwa na kundi la paka, basi wewe mwanamke jua mumeo anakufanyia khiana, ni mchepukaji huyo mumeo. Wa muhatu bimajmu'ati minan nisa, na hiyo ni dalili kwamba amezungukwa na kundi la wanawake, na wote na lote kundi hilo linahitaji kufanya naye zinaa. Wakad tadullu ala lisi min ahli albaiti, lakini wakati mwingine unaweza ukamuota paka, ndoto hiyo ikajulisha juu ya mwizi anayetokana na watu wa nyumbani kwako. Kama kuna kitu kimeibiwa na wewe umelala kisha ukaota paka, basi jua kwamba aliyeiba si mtu wa mbali, ni mtu anayetokana na familia yako. Na hasa kama tulivyosema, unamuota paka amekwapua mboga kisha anatoka anakimbia. Hii si nzuri hii. Tena mara nyingi hii inatafsirika ni mtu wa karibu, ni mtu wa ndani ya nyumba kafanya hivyo. Au rajulun munafiqun mukhadi'un, awezekana wewe unaweza ukasalitiwa na mtu ambaye ni mnafiki, ni mtu ambaye ni mdanganyifu. Wayadullu alqittu dhakaru ala alkhilafati ma'a alabi au alakhi, lakini ikiwa mtu atalala akaota paka mwanamume, inajulisha juu ya ikhtilaf itakayotokea baina yako wewe na baba yako au na ndugu yako wa kiume. Wa mashakilu dakhilul baiti, lakini wakati mwingine inabashiri kutokeza matatizo ndani ya nyumba. Walqitu fi manami almar'a, na paka katika usingizi wa mwanamke, yani mwanamke amelala kisha akamuota paka. Kad yadullu ala mashakili zawjia, wakati mwingine ndoto hiyo huwa inajulisha juu ya matatizo ya ndoa yatakayomkuta, wa ailiyati, na matatizo ya kifamilia, au ahadi afrad alaila, au kunaweza kukajitokeza matatizo kwa mmoja miongoni mwa watu wa familia. Wa qatlu alqitti fil manami, na ukiota umemuua paka usingizini, yadullu ala alqabdhi ala lisi, ndoto hii inabashiri kwamba wewe utamkamata mwizi wako. Kama kuna mwizi kazoea kuiba ndani ya nyumba yako, kisha wewe ukalala ukaota umemuua huyo paka, basi jua kwamba utafanikiwa kumkamata huyo mwizi wako. Wa aklu lahmi alqitti, lakini mtu anapolala akaota anakula nyama ya paka, kad yadullu ala akli malin haram, ndoto hii inajulisha ya kwamba wewe utakula mali ya haram. Kwa hiyo kama hujalifanya hilo la kula mali ya haramu, basi unatakiwa uchukue tahadhari. Na kama umeshakula basi utubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad tadullu ru'yatu alqittati aljamilati ala rafiqatin salihati, lakini wakati mwingine mtu akilala akaota amemuona paka mzuri, basi ndoto hiyo inajulisha juu ya marafiki wazuri alionao. Waqad tadullu alqittatu aljamilatu albayda lirrajuli ala mahbubatihi, lakini wakati mwingine mtu anapolala akaota paka mzuri mweupe, kama muotaji ni mwanamume, basi inajulisha ndoto hiyo juu ya kipenzi chake. Walakinaha mahbubatun mukhadia, lakini huyo mpenzi wake ni mdanganyifu pia. Walqittu aljamil fi manami almar'a, na paka mzuri kwenye usingizi wa mwanamke, yani mwanamke kalala kaota paka mzuri, yadullu ala mahabubiha aidan, ndoto hiyo inajulisha juu ya mpenzi wake mwanamume pia. Walakinahu aidan mahbubun mukhadi'un, lakini mpenzi wake huyo pia ni mdanganyifu. Kwa hiyo ukilala we mwanamume ukaota paka mweupe, basi jua kwamba we unaye mpenzi, lakini mpenzi huyo si mkweli, ni mdanganyifu. Na kama we ni mwanamke umelala ukaota paka mweupe pia, basi jua unaye mpenzi, mpenzi wako pia ni mtu wa hadaa, ni mdanganyifu wala si mkweli. Almuhimu kwa wale watu ambao wanaota hizi ndoto za paka, wasikae nazo hizo ndoto.
Wawaulize wajuzi wapate kuwafasiria na wawape ushauri nini cha kufanya, kwa sababu wakati mwingine hupata zikabashiri kheri na wakati mwingine zinaweza zikabashiri shari kama tulivyoona. Wayadullu alqittu au alqittati saudaa ala al'adai au hasadin, na wakati mwingine unapomuota paka mweusi, ndoto hiyo inajulisha juu ya maadui ulionao au watu wenye kukuhusudu. Walilmar'ati yadullu ala hasadin shadid, lakini mwanamke akiota paka mweusi, basi ndoto hii inajulisha juu ya hasadi kubwa. Yusabibu laha mashakil fi hayatiha zawjia, hasadi ambayo itasababisha matatizo katika maisha yake ya ndoa. Wayakunu mafuuluhu aqwa min as-sihri, na hiyo hasadi itakayosababisha matatizo katika maisha yake ya ndoa itakuwa na nguvu zaidi kuliko hata uchawi. Na siku zote hili nimekuwa nikilisema, hasadi inayoambatana na kijicho ni mbaya, afadhali hata ya huo uchawi wenyewe. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau lingekuwepo jambo ambalo linaweza kuitangulia kadari ya Mungu, basi kijicho kingeitangulia kadari ya Mungu, namna kilivyo na madhara kwenye afya za watu, kwenye milango ya mali, kwenye biashara na hata katika milango ya ndoa. Sasa sikiliza, mwanamke akiota paka mweusi, basi hiyo ni hasadi, tusabibu laha mashakil fi hayati hazawjia, ni hasadi itakayoleta matatizo katika maisha yake ya ndoa. Wayakunu mafuuluhu aqwa min asihri, na ufanyaji kazi wake utakuwa na nguvu zaidi kuliko hata huo uchawi wenyewe. Walqitatu allati tuthiru suu walwahshatu fi manami almar'a, na paka mwenye kusababisha uharibifu, mfano paka ambaye ni kimburu. Mwanamke kalala akamuota paka mwenye kusababisha uharibifu au paka ambaye ni kimburu, dalalatu ala adami rahatiha fi hayatiha zawjia, ndoto hii inabashiri kutokupatikana raha yake katika maisha yake ya ndoa, yaani kutokupatikana raha katika maisha ya ndoa. Wewe mwanamke ukishalala ukaona ukaota ndoto unamuota paka, lakini paka mwenyewe ni muharibifu huyo, au paka mwenyewe ni kimburu, uko kwenye ndoa, basi hii ni dalili ya kutokupata raha katika maisha yako ya ndoa. Amma ru'yatul qitti yahjumu alayka yakunu hunaka man yatarabbasu bika, ama ukilala ukamuota paka anakushambulia, kama nilivyotangulia kusema, anakukwarura, basi hii ni dalili kwamba kuna maadui wanapanga njama za kutaka kukudhuru. Ndoto hii si nzuri. Wataqti'u alqitat aidi wa arjulihim wa talattukhihim bidammi, lakini mtu akilala akaota amewakatakata vipande wale paka, au amewakata mikono yao au miguu yao na amejipaka ile damu yao, dalalatu ala taqti'i salati al-arhami baina an-nas. Hii ni dalili inaonyesha kwamba wewe utakata udugu baina ya watu. Kwa hiyo ukiota umemkatakata yule paka au umemkata miguu yake au labda umemkata ile mikono ya mbele, basi ndoto hii si nzuri, inabashiri kwamba kama una watu ambao mmeunganisha udugu, itakuwa ni sababu ya kukata ule udugu. Wakati tadullu alqitatu sauda au almutawahisha ala almarad, lakini unapolala ukaota paka mweusi, paka weusi au wale mapaka ambao ni makimburu, basi ndoto hiyo inajulisha juu ya maradhi. Kwa mtu yote ambaye kalala akaota paka weusi, paka ambao ni vimburu, basi jua kwamba kutazuka maradhi kwako wewe uliyeota au kwa watu wa nyumba unayoishi. Wa idha kana alqittu dha'ifun, na kama ukilala ukamuota paka ambaye ni dhaifu, mnyonge kabisa, dalalatu ala shifa, hii ni dalili ya kupona maradhi kama unaumwa. Wa idha kana alqittu mutawahishun, na kama paka uliyemuota ni kimburu, dalalatu ala su'il maradhi wa shiddatihi, hii ni dalili ya kwamba wewe utapatwa na maradhi mabaya, maradhi makali kabisa, na inaweza ikawa ndio sababu ya wewe kupoteza maisha. Kwa hiyo ndoto ya kuwaota paka imegawanyika katika sehemu mbili. Unaweza ukaota paka ikawa inabashiri kheri, lakini wakati mwingine unaweza ukaota paka ikawa inabashiri shari. Lakini zile zenye kubashiri kheri ni chache mno kuliko zile zinazobashiri shari. Yaani ndoto za paka zinazobashiri shari ni nyingi mno kuliko zile zinazobashiri kheri. Na hata ukiikuta ndoto ya paka inabashiri kheri, basi ni kidogo sana, lakini madhara yake ni makubwa mno. Hivyo basi yoyote ambaye analala anapendelea kuota ndoto za paka aulize tafsiri zake, kwa sababu katika kuuliza tafsiri utapewa ushauri, na katika kufuata ushauri yawezekana ikawa ni sababu ya kuyaepuka madhila ambayo umeyaona kupitia ndoto. Kwa leo tutaishia hapa, lakini ningependa pia nikujuze kwamba kituo chako Abu Jadawi Islamic Dua Center kinashughulika na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya kwa watu wote bila kujalisha dini zao. Tunashughulika na masala ya na matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia. Makao makuu ni hapa jijini Mwanza, mjini kati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko jipya au lilipohamia soko kuu, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Ofisi zetu zinafunguliwa siku zote kuanzia majira ya saa 1 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Lakini pia tunatoa huduma kwa walioko nje ya Mwanza. Almuhimu iwe ni sehemu ambayo DHL inaweza ikafika. Kama ni visomo vya mbali tuna uwezo wa kukufanyia, lakini vile vile tunakusafirishia dawa mpaka mahala ulipo. Lakini pia kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam tuwape taarifa ya kwamba tutakuwepo huko kuanzia mwezi wa 11 mwaka 2023. Ofisi zetu zitakuwa zinapatikana Mbagala. Kwa wewe ambaye unataka kutufikia, wewe mkazi wa Dar es Salaam, njoo mpaka Mbagala rangi 3, kisha panda gari zinazokwenda Kilungule. Umwambie kondakta akushushe kwa Wambili. Hapo kwa Wambili kuna kijisoko mjinga hapo, atakushusha hapo na kuna kituo. Utapiga simu, tutakuja kukupokea, kwani ofisi iko jirani kabisa. Na simu ambayo unatakiwa kutumia ni hiyo inayopita hapo kwenye skrini yako. Na kwa wale ambao wanahitaji kutumia WhatsApp watatumia namba ya Voda. Ukitumia WhatsApp namba ya Voda unakuwa umenipata moja kwa moja. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kupata tafsiri za ndoto, unaweza ukaweka comment yako pale pale kwenye YouTube, kisha mimi nitakujibu. Lakini njia nyingine unaweza kuniandikia message kwa WhatsApp kwa namba ya Voda hiyo inayopita hapo, Shekhe, naomba uniunge kwenye grupu la kutafsiri ndoto. Mimi nikishaiona ile message nitakuunga kwenye grupu la kutafsiri ndoto, kutaapia kwenye skrini yako ya simu Abu Jadawi Tiba na Ndoto. Ukishaona Abu Jadawi Tiba na Ndoto, ingia moja kwa moja kwenye hiyo grupu, andika ndoto yako kwa maandishi, kisha mimi nitakuja chini nitakutafsiria ndoto yako. Tukutane katika kipindi kingine. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.